Toka mwaka 2014 mliwezeshwa na mdau wetu, mkapewa na vitendea kazi. Karakana kama hizi ndani ya mkoa wa Dodoma ziko 5. Moja ya hospitali ya rufaa ya mkoa tumeiona jana. Nilichokiona hapa ni kwamba nyinyi ndugu, hizi karakana mmezitelekeza. Mmezitelekeza, hamna kazi nazo. Kuwezeshwa mliwezeshwa na vifaa mlipewa. Imebaki karakana nzuri moja kubwa ya hospitali ya rufaa ya mkoa. Za kwenu mmezitelekeza na vifaa havipo, havijulikani viko wapi, mkavitafute vifaa mvipate. Fundi mlipewa, ameacha kazi sababu hata hamjui. Maana yake ni nini? Mnapotelekeza hizi juhudi za usimamizi wa vifaa vya hospitali, mnaiongezea gharama serikali. Na hii inatokana na uwepo wa makatibu. Hawa ni makatibu, ni mfano tu wa makatibu, na makatibu wengi nchi wa afya. Jukumu lao la pili ni kusimamia rasilimali na nyenzo za afya. Leo hapa tumeona taarifa ya rasilimali inatakiwa inafungwa kama zinavyofungwa taarifa za fedha kila baada ya miezi mitatu. Tunajua kwamba vituo vyetu tunavyovisimamia sisi viko 60. Kuna mali gani ipo kwenye hivyo vituo 60? Kama tunaongelea kule kwenye vituo 60 kuna oxygen concentrator au baby warmer. Hizi baby warmer ziko ngapi kwenye vituo vingapi? Zinatakiwa ziwe vituo vyote, zinatakiwa viwe vituo vingapi? Na hivi sasa ziko ngapi? Kila mwisho wa miezi mitatu hesabu inafungwa ya vifaa vyote, tunakuwa tunajua kila kituo kina vifaa vingapi, vya aina ngapi, vizima au sio vizima. Yani tunavisalimia na kuvijulia hali vile vifaa kwa idadi yake na kwa uzima wake. Ile taarifa inaitwa Hospital Equipment Management Profile. Usiniambie kwamba huna format. Format unatengeneza wewe, ndio maana ulienda shule. Then inakuja kwenye kikao cha CHMT, tunasema mkeka wetu unaoonyesha vituo gani vina vifaa gani, huu hapa. Tumegundua kwamba hivi vifaa vya aina hii vimezidi sana kituo fulani, twende tukavihamishe pale badala ya kwenda kununua vingine kama hivi. Hivi ndio vikatumike pale. Lakini tumegundua kwamba kwenye vituo vile mashine zile zilizozidi mbovu, twende tuzibebe tuzilete hapa kwenye karakana yetu, tumtafute fundi atengeneze. Kama fundi hatujampata, tumpeleke huko, vifaa tuvipeleke huko mkoani vikatengenezwe, au tuwaite mafundi wa mkoani waje watengeneze. Leo nikiangalia hii store imejaa vifaa tu. Nimepita wodini kule kuna vifaa tu ma oxygen concentrate pale na nawa mikono, si ndio tumeiona hii? Nani anajua inaumwa nini? Alafu kuna watu wamekaa wanaitwa CHMT wanapanga wapitishiwe kibali cha kwenda kununua vifaa hivyo hivyo. Hivi hata mtu anaumwa anaenda kukarabatiwa, gari inaumwa inaenda kutengenezwa, nyumba inaumwa inatengenezwa. Hivi kwa nini vya serikali havitengenezwi? Kifupi ni hivi, watu wanaoitwa makatibu wa afya, jukumu lenu kabisa la ajira namba 2, kusimamia rasilimali za afya. Kuna rasilimali watu, kuna rasilimali fedha, kuna rasilimali vitu, mitambo, majengo, mashine mbalimbali, vifaa mbalimbali, si ndio eh? Lazima muwe na inventory. Ukienda kwenye kituo unakuta inventory imebandikwa pale. Unamwambia kazi yako wewe hii mistari 12 ni kila mwezi unasema ikoje, unapiga picha unaniletea, kama huwezi kusafiri mimi nitaprint, nitajua kwamba inaumwa haiumwi, iko vizuri, ziko ngapi. Unatengeneza tool yako. Alafu wewe kazi yako ni kuangalia. Kabla ya mtu hajakata shauri kwenda kununua kifaa chochote, tupitie inventory yetu ya wilaya, ya mkoa inasemaje. Unaweza ukaona kwenda kununua kitu ambacho kwenye kituo kingine kipo. Unaweza kwenda kununua kitu ambacho kiandikiwa kikatengenezwe. Unaweza kwenda kununua kitu wakati halmashauri nyingine na vitu kibao. Lakini wananchi ni wale wale wanatoka kule wanakuja huko wanakosa huduma, vitu vimefungiwa mle ndani au vitu vikapotea tu. Tubadilike ili hiyo hela ya kwenda kununua vitu iokolewe na mfumo wa matengenezo na mfumo wa kufuatilia hizi mali, ili sasa hiyo hela ndio iende kwenye matumizi mengine ambayo kila mifumo serikali imeweka muisimamie. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo ninaacha maagizo hapa. Mfumo wa vifaa vyote viandikwe na makatibu wengine wote wasinisubiri mimi nije kwenye mikoa yao kuja kuwafundisha jinsi eti ya kutengeneza inventory ya vifaa na kufunga hesabu kila mwisho wa miezi mitatu. Na hapa wiki ngapi?
Wiki ngapi? Narudi tena.